Habari, karibu tena, na leo nitakwenda kuzungumzia tatizo la tezi dume. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye channel hii, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na mada yote ambayo nitakwenda kuiweka kwenye channel hii. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Na kama nilivyokwisha kusema, tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na tatizo la tezi dume. Tezi dume ni nini? Tezi dume ni tezi ambayo inaitwa prostate kwa Kiingereza ama kwa lugha ya kisayansi tunaita prostate gland ama tezi ya prostate. Tezi hii huwa inapatikana kwa wanaume peke yao, ndio maana inaitwa tezi dume. Inapatikana kwa wanaume peke yao, kwa wanawake hawakuwa hawana hii tezi. Na kazi ya hii tezi inafanya kazi nyingi sana. Kwanza, uke wa mwanamke unakuwa ni wa asidi. Kwa hiyo yenyewe inazalisha vitu tunaita alkaline kwa ajili ya kuweza kupunguza ile asidi ambayo ipo kwenye uke wa mwanamke. Na 70% ya mbegu za kiume ambazo zinazalishwa, tuseme kwamba kile ambacho mwanaume anakitoa wakati akiwa anafanya tendo la ndoa, 70% inakuwa ni majimaji yanayotoka kwenye hii tezi ambayo ni tunaita prostate. Kwa hiyo mbegu za kiume zenyewe haziwezi kutoka bila kuchanganyika na majimaji ambayo yanatoka kutoka kwenye tezi hii ambayo tumesema inachangia 70%. Kwa hiyo kitu kingine, kazi nyingine ambayo inafanya hii tezi, mbali na kuzalisha hayo majimaji ambayo yanaweza kuondoa ile asidi ambayo ipo kwenye uke wa mwanamke, kingine inafanya kazi ya kupitisha hizi mbegu za kiume, kwa sababu zinapotoka kule kwenye korodani zinapitia pale kwenye hiyo tezi. Lakini pia tezi hii inazuia uwezekano wa mbegu za kiume kwenda kwenye kibofu cha mkojo, sababu kuna uwezekano wa kutokea mbegu za kiume zinapotoka kutoka kwenye korodani, wakati zinapita kutoka nje, zisitoke nje zikaenda kwenye kibofu cha mkojo. Hii tunaita retrograde ejaculation. Kwa hiyo kazi ya hii tezi inazuia pale kwenye shingo ya kibofu kuweza kuzuia ili hizi mbegu za kiume zisiweze kwenda kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo kazi nyingine pia ina uwezo wa kuzalisha carbohydrate pamoja na virutubisho vingine ambavyo vinatumika na hizi mbegu za kiume. Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo hii tezi inafanya. Kwa hiyo kadri umri wa mtu unavyozidi kuongezeka, tezi hii huwa inaongezeka, inakuwa, ama size yake inaongezeka, na kuna vitu ambavyo huwa vinapelekea hii size kuweza kuongezeka. Na nasema kwamba 25% ya watu ambao wana miaka kuanzia 50 wanakuwa wameshaanza kupata dalili ama tatizo hili la tezi dume, na karibia 90% ya wanaume ambao wana miaka 80 kwenda juu wanakuwa tayari wameshapata hili tatizo. Lakini 10% tu ya wanaume ndio ambao huwa wanabaki bila kuwa na hili tatizo. Na hii tatizo la tezi dume halina tuseme kabila au tuseme halichagui rangi ya mtu, kwamba awe ni mzungu au ni Mwafrika anaweza akapata hili tatizo. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia vitu gani ambavyo vinapelekea hii tezi kuweza kuongezeka size ama kukua, zipo theory nyingi, yapo mambo mengi ambayo yamefikiriwa na yamesemwa kwamba yana uwezekano wa kusababisha tezi kuongezeka kwa size. Jambo la kwanza ni jambo la hormone ambalo wanasema kwamba kwenye hii hormone kuna hormone inaitwa dihydrotestosterone, ambayo hii dihydrotestosterone ni homoni ambayo inabadilishwa kutoka kwenye homoni ya kiume. Homoni ya kiume yenyewe inaitwa testosterone. Kwa hiyo kuna enzyme inaitwa 5 alpha reductase. Hii homoni inafanya kazi ya kubadilisha Kubadilisha hii enzyme inafanya kazi ya kubadilisha homoni ya testosterone kwenda kwenye homoni ya dihydrotestosterone. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea kwa kutokana na kiwango kikubwa cha hii dihydrotestosterone ikaongeza uwezekano wa hizi seli za hii tezi zikaongezeka saizi yake ikawa kubwa. Kwa hiyo mabadiliko ya hizo homoni ndio yanakuwa yanasababisha, na hizi huwa zinabadilishwa sana kadri muda wa umri wa mtu unavyozidi kuongezeka. Lakini akasema pia kuna homoni ya estrogen pia inasababisha hii tezi iweze kuongezeka kwa size. Na kinachosemekana hapa ni kwamba kadri umri wa mtu unavyozidi kuongezeka, homoni ya kiume ambayo inaitwa testosterone inazidi kupungua, ama inapungua kidogo kidogo. Na tunataka tufahamu kwamba mwanaume pia ana homoni ya kike ambayo inaitwa estrogen. Na hii estrogen na homoni ya kiume ambayo inaitwa testosterone huwa zinajibalance kwa uwiano ambao homoni ya kiume inakuwa nyingi zaidi kuliko homoni ya kike. Lakini umri unavyozidi kwenda, unavyozidi kuongezeka, homoni ya kiume kwa mwanaume inapungua. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba ile homoni ya kike ina dominate ama inakuwa kwa kiwango kikubwa kutokana na kwamba hii homoni ya kiume imeshaanza kupungua. Kwa hiyo kutokana na kiwango kikubwa cha hii homoni ya kike inapelekea kwamba hii tezi iweze kuongezeka kwa size. Kwa hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo vinafikiriwa kusababisha ongezeko la hii tezi. Sasa ni dalili zipi ambazo mtu anaweza akawa nazo ambaye ameshaanza sasa kupata hii tezi dume ama tezi yake hii ya prostate imeongezeka? Vitu vikubwa ambavyo mtu anakuwa navyo ni dalili kwenye njia ya mkojo, kwa sababu hii tezi ya ambayo tumesema inaitwa prostate ipo kwenye shingo ya kibofu. Kwa hiyo huyu mtu ataanza kuwa na shida ya kupitisha mkojo ambayo anakuwa anapitisha mkojo kwa shida, anakuwa na hesitance kwamba akitaka kwenda kukojoa anashindwa kukojoa kwa muda ule, anakuwa anachelewa, ule mkojo unachelewa kutoka. Lakini mara nyingi huwa anahisi kwamba kibofu chake bado hakijaisha mkojo. Lakini pia anaweza akawa na kitu inaitwa terminal dribbling, anakojoa lakini akimaliza huwa kuna vitone vidogo vidogo huwa vinakuwa vinatoka. Lakini pia atakuwa na shida ya kupitisha mkojo kwamba atabaki na mkojo mwingi sana na utakuwa unamsumbua, kwamba atakuwa na urinary retention. Lakini mbali na dalili hizo, pia huyu mtu anaweza akawa na dalili zingine ambazo zinatokea baadaye, ambazo tunaisema late complication ama late clinical signs and symptoms. Huyu mtu anaweza akawa nazo. Kwa mfano atakuwa na shida ya kutoka toka usiku kwenda kukojoa, hii tunaita nocturia. Lakini pia atakuwa anaweza akashindwa kucontrol mkojo wake muda mwingine, hii tunaita incontinence au urge incontinence. Lakini pia atakuwa na maumivu wakati wa kukojoa, ambayo tunaita dysuria and painful micturition. Muda mwingine anaweza akawa na dalili zingine kama kwa mfano mkojo wake kuchanganyika na damu ambayo tunaita hematuria. Anaweza akawa na maumivu kwenye maeneo ya pembeni ya tumbo ambayo hii tunaita loin pain. Lakini pia anaweza akawa na vitu vingine kama hernia pamoja na bawasiri. Hivi vinaweza vikatokea kutokana na kwamba anajistrain sana ama anajitahidi sana kusukuma mkojo, mkojo unashindwa kutoka kutokana na kwamba ile sehemu ya ambayo mkojo unapitia imeshaziba kutokana na kuongezeka kwa size ya hii tezi. Kwa hiyo wakati wa vipimo huyu mtu atahitajika pia kupimwa kwa njia yake ya chakula. Atapimwa, kuna vipimo ambavyo tunaita digital rectal examination kwa kutumia kidole kuweza kuangalia kwamba ukubwa wa hii tezi ni ukubwa kiasi gani.
Lakini tofauti na hapo, huyu mtu atafanya vipimo vya maabara kuweza kuangalia kiwango chake cha damu, kuweza kuangalia kundi lake la damu na kuweza kufanya cross matching kwa ajili ya uwezekano wa yeye kuongezewa damu. Lakini pia vipo vipimo vingine ambavyo anaweza akafanyiwa kama vipimo vya kupima mkojo. Atafanyiwa pia vipimo vingine kama kipimo cha ultrasound ambacho kitafanyika pamoja na vipimo vya x-ray ambayo hii inafanyika kutumia vitu vinaitwa contrast media kwa ajili ya kuweza kumwezesha kuweza kutuone kwamba kwa ndani kwenye njia yake ya mkojo kuna kitu gani ambayo tunaita intravenous pyelogram. Kwa hiyo vipimo hivi vyote vinahitajika viweze kufanyika ili kuweza kujua kwamba huyu mgonjwa na damu kiasi gani, ukubwa hiyo tezi ukoje. Baada ya hapo atahitajika kufanyiwa matibabu. Na matibabu ya mtu ambaye ana tezi dume yamegawanyika kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumesema tunaiita elective treatment, lakini sehemu ya pili tunaita emergency treatment kulingana na ukubwa wa tatizo. Kama inakuwa hii tezi inakuwa haijakuwa sana, haijawa kubwa sana, huyu mtu atafanyiwa elective treatment, ambayo elective treatment itahusisha pia kumpa dawa. Kuna dawa ambazo zina uwezo wa kuweza kupunguza tatizo hili la tezi dume. Dawa hizi zipo za aina tofauti tofauti. Kuna dawa ziko kwenye kundi tunaita alpha adrenergic antagonist, ni dawa kama tamsulosin. Kuna dawa ambazo tunaziita 5 alpha reductase inhibitors, dawa kama finasteride. Hizi zinaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kupunguza hili tatizo kwa yule ambaye inakuwa tezi haijakuwa sana. Lakini tofauti na kuweza kumpa matibabu ya dawa, kuna matibabu ya kumfanyia operation, ambayo sasa huu upasuaji unahusisha kuitoa hii tezi. Na huu upasuaji unahusisha kuitoa hii tezi. Kwa hiyo kuna madhara mengi pia ambayo yanatokana na huu upasuaji. Kwa hiyo mgonjwa atakapokuwa amefika hospitali ataweza kushauriwa vizuri ni njia gani nzuri ya kuweza kutumia kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ila ya upasuaji ama matibabu ya dawa kutokana na vile ambavyo daktari atakuwa amemuona. Lakini kitu ambacho mtu anaweza pia akakifanya kwa wanaume, kuna uwezekano pia wa mtu kuweza kuanza kutumia dawa ikifika kuanzia miaka 40 ili kuweza kuondoa uwezekano mkubwa yeye kuweza kupata haya matatizo ya tezi dume. Kama utakuwa na swali lolote ambalo linahusiana na issue hii ya tezi dume, naomba uweze kuuliza swali na mimi nitakwenda kujibu maswali yako ambayo utakwenda kuyauliza kuhusiana na mada hii. Kama pia utakuwa na swali lolote ama na issue yoyote kuhusiana na mada nyingine ambayo ungefikiria ungependa tuweze kuizungumzia, tafadhali naomba uweze kuacha swali lako kupitia sehemu ya maoni hapo chini.